Naam, katika masuala ya kilimo ni kwamba huku maonesho ya kilimo jijini Nakuru yakikamilika, Wakenya wametakiwa kuchangamkia ongezaji thamani wa mazao yao kwa kupata zaidi, kwa mapato zaidi na kama njia ya kubuni nafasi za ajira. Baadhi walioshiriki maonesho hayo ni makundi ya wakulima kutoka Nakuru, mmoja wao wakiongeza thamani kwa samaki na kutengeneza bidhaa tofauti tofauti ili kujipatia kipato bora zaidi. Wakati huo huo, Wakenya wametakiwa pia kuchangamkia kilimo asili ili kupunguza uchafuzi wa mazingira. Ken Gichuhi anaarifu zaidi.
Katika maonyesho ya kitaifa ya kilimo jijini Nakuru mwaka huu, baadhi ya walioshiriki ni kikundi cha vijana kutoka Naivasha ambao hujihusisha na kuongeza thamani kwa samaki na kutengeneza bidhaa ambazo kwa kawaida hutengenezwa kwa viambata tofauti.
Pia tunafanya hii fish hamburger ambayo tuko nayo pale. Tuko na fish samosa na fish roll up. Tuko na fish flour ambayo tuko nayo hapa.
Vijana hawa wanaeleza kuwa kuongeza thamani kwa samaki kumetoa nafasi zaidi za ajira ambayo ni adimu kwa wengi na mapato zaidi.
Advantage ya fish value addition ya kwamba imeweza ku create more jobs for youths na pia the community at large. Sisi wote hatuwezi tukaingia pale kwa lake. The content, ile samaki nimetumia kwa hii sausage ni kidogo sana ukilinganisha na wakati mtu angechukua hii samaki ikiwa full.
Wakati huo huo, wakulima wametakiwa kuchangamkia kilimo asili kwa uzalishaji chakula salama ili kupunguza hatari ya magonjwa yatokanayo na matumizi ya kemikali ambazo pia huchangia uchafuzi wa mazingira.
Tuna need traditional knowledge pia i-exist na pia iwe complemented na also scientific knowledge. But we are not saying that we need to disregard maybe traditional knowledge, because in its sense imekuwa ikiexist. Indigenous seeds are working, farmers are growing them, farmers are getting huge harvests.
Iko na pesa na watu tujitume, kwa sababu hata kama ni pesa kidogo, na we umepanda na makemikali, utapeleka pesa zako zote zenye umepata kwa hospitali.
Na kufuatia kiangazi cha hivi karibuni kilichosababisha kunyauka kwa mimea sehemu tofauti za nchi, wakulima wamepata mafunzo kuhusu mbegu asilia zikipigiwa upato kwa kustahimili hali mbaya ya anga.
Tuna experience very weird weather patterns na pia tunapata tuna experience prolonged droughts. Kwa hivyo hizi mbegu kwa sababu zimekuwa na sisi for generations, ndizo ambazo mababu zetu wamekuwa wakipanda, zimezoea mchanga wetu, zimezoea pia hali ya zile area zetu, unapata zinastahimili.
Ken Gachuhi, KTN.
Naam, tuelekee huko Limuru. Watu watatu